Final.
I know nothing about this life. I'm nothing. I don't understand anything. Nothing. I know nothing about this time. I'm nothing. I don't understand anything.
Ni dakika 16 toka ilivyotimia saa 7 kamili niliyoeleza kwamba leo tutakuwa na moja kati ya wasanii ambao wanachipukia, yaani ni kizazi ambacho tunategemea baadaye watakuja kufanya maajabu sana kwenye ulimwengu wa burudani, na wameshafika. Nimewaeleza muda mrefu, lakini kwa sasa wako hapa, wamefika, na nadhani pia ni moja kati ya wasimamizi. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana bana, natamani mweze kufahamu na msikilize.
Asante.
Mmoja anaitwa Tiffah, mwingine anaitwa Musa, si ndio?
Musa the Son.
Eh?
Yes, Musa the Son.
Karibuni sana.
Asante sana.
Yeah. Na majina halisi ni nani na nani?
Kwa hawa wasanii, mmoja anaitwa Musa, mwingine anaitwa Ana kwa majina halisi.
Mhm. Ana. Okay.
Ila huyu Tiffah kwa jina huyu Ana jina la kiusanii ambao tumempa anaitwa Latifa, lakini jina la halisi kabisa anaitwa Ana.
Wewe ni nani kwao?
Mimi ni babao.
Babao mzazi.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Uliona nini ndani?
Niliona kipaji.
Sure.
Yeah.
Ah.
Ndio.
Uligunduaje?
So far niligundua, niliona walianza, walikuwa wanapenda muziki na walikuwa pia wanapenda kucheza muziki. Kwa hiyo nikakaa nao, nikapiga nao story, tukaelezana, wakaniambia wanapenda muziki, nikaona bora twende kwenye kile kitu ambacho wanakipenda wao.
Mm. Okay.
Yes.
Hawa ni mapacha au ni mtoto na mdogo wake?
Mtu na mdogo wake.
Mtoto na mdogo wake, si ndio?
Yes. Yes.
Unadhani kwamba inaweza ikawa ni sahihi kwao kuweza kufanya hiki ambacho wanakifanya kwa sasa?
Yeah, so far ni sahihi kwa sababu ni kitu ni kipaji ambacho wamepewa, tuseme ni kalama ambayo wamepewa na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yes.
Sawa, natamani fahamu uligunduaje hiki?
Tulianza na Musa. Musa alianza kudance. Alikuwa anapenda sana kuwa dancer, kwa hakuanza na kuimba moja kwa moja. Ila huyu Latifa ambao ni ndiye Ana, yeye alianza kuimba moja kwa moja, alikuwa ana use sound zile nyimbo za kina Christina Shusho na pia na za kina Rose Muhando, za kina Ada.
Mm.
Yeye alikuwa ana use sound so far. Alianza hivyo kuimba nyimbo za gospel kuwafuatisha wasanii wale wakubwa.
Okay.
Yes, ila Musa yeye alianza tu kucheza muziki kwa dancer basi.
Sasa
Yeah.
ila kwa sasa ameswitch anaimba.
Kwa sasa baada ya kumuona dada yake anaimba, na yeye akaja akadumbukia kwenye uimbaji. Kwa hiyo Musa anafanya viwili, ana dance pia pamoja na kuimba.
Okay, sawa. Msikilizaji, tuko na wasanii, ni watoto wawili ambao ni familia moja, Musa pamoja na Ana, ama unaweza kumuita Tiffah. Hawa ni waimbaji na aliyepo humu ni baba yao mzazi ambaye alianza kugundua vipaji vya watoto hawa. Na hii burudani ambayo unaisikiliza ya Wanda Maajabu, si ndio?
Yeah, ni maajabu.
Ni moja kati ya burudani ambayo wameifanya. Sasa natamani kuweza kusikiliza ngoma kadhaa, lakini pia tutawasikia na wao, lakini pia natamani muweze kutoa maoni yenu. Kikubwa tunahitaji support kubwa sana. Ni watoto wadogo, ukiwatizama nadhani unaweza ukagundua kwamba ni wakati sahihi wa wao kuweza kutengeneza kitu kwa baadaye. Ni burudani mojawapo kati ya zile ambazo wamezitengeneza, inaitwa Wanda. Hii ni ngoma moja wako wote, si ndio?
Ndio wameshirikiana na Tiffah, yeah.
Musa pamoja na Tiffah ambaye ndio Ana, si ndio?
Ambayo ndio Ana, ndio.
Musa ni jina lake sahihi, hujambadilisha, si ndio?
Musa ni jina lake sahihi. Hatujambadilisha. Yeah.
Sasa msikilizaji, natamani uweze kusikiliza kwa makini, lakini pia tunahitaji support kubwa sana kutoka kwenu. Ni moja kati ya watoto ambao baba yao ameona kipaji chao na akasema ngoja leo aje waletee burudani hizi muweze kuzisikia. Sawa, hiyo umesikiliza Wanda, lakini kabla sija kuwasikiliza wao, tuanze kwanza na Ana. Hii ni burudani yake inaenda kwa jina la Niwewe, si ndio?
Ndio.
Hebu jaribuni kusikiliza. Baada ya hapo nizungumze nao wao tuweze kusikia kama wana kipi, lakini pia mategemeo yao, matarajio yao ya baadaye, lakini baadaye baadaye tutasikia maoni kutoka kwenu. Hii ngoma inaenda kwa jina la Niwewe kutoka kwake Ana.
Jemedari wa mashujaa, Simba wa Yuda, bila wewe siwezi, peke yangu mwenyewe nikipotea njia. Oh Bwana, wewe ni wewe, wewe ni wewe, wewe ni wewe Bwana, wewe ni wewe, wewe ni wewe, wewe ni
Huyo anaitwa Ana ama kwa jina la kisanii wanamwita Tiffah. Mambo vipi Tiffah?
Poa.
Sogelea mic kidogo eh. Uko poa eh?
Ndio.
Mambo vipi?
Mambo vipi sema poa?
Mambo vipi Tiffah?
Poa.
Salama lakini kama sikusikii hivi Tiffah, sogelea vizuri mic basi. Sawa sawa sawa. Unapenda mziki?
Ndio.
Kweli eh?
Ndio.
Sawa. Hii nyimbo ambayo umetoka kuisikia alikuandikia nani?
Magic.
Alikuandikia Mo Magic.
Ndio.
Unapenda mziki wa gospel?
Ndio.
Msanii gani wa dini unampenda? Msanii gani wa aliyeimba nyimbo za dini unampenda Tiffah?
Sisi na shushu.
Christina Shusho. Unatamani siku moja uweze kufanya naye mziki?
Ndio.
Okay, sawa, safi sana. Karibu sana Nuru. Karibu sana. Unajisikiaje kuwa hapa?
Vizuri.
Unajisikia vizuri eh?
Ndio.
Kweli eh? Unapenda mziki?
Ndio.
Kwa mara ya kwanza ulishawahi kumwambia baba kwamba mimi nataka nifanye mziki? Ulishawahi kuongea na baba na kumwambia baba mimi napenda mziki, natamani niwe mwanamuziki? Changamka basi, unaogopa, usiogope studio, sawa eh? Watu wanakusikiliza wengi sana, wanatamani kufahamu vitu vingi kutoka kwako. Kwa sasa una miaka mingapi? Una miaka mingapi? Una miaka 7. Unasoma wapi?
Victor.
Unasoma Good Victory, si ndio eh?
Ndio.
Sawa. Unaweza kuvifanya vyote viwili kwa wakati mmoja, kwamba unaweza kuwa na wakati wa kusoma na wakati wa kufanya wa kuimba. Vyote unaviweza? Ya Latifa kidogo ana hofu, ndio mara ya kwanza anakuja studio, lakini umependeza.
Tiffah kidogo. Haya haya.
Miwani amekununulia nani? Miwani amekununulia nani Tiffah?
Baba.
Changamka basi. Sawa, watu wanatamani kukusikia hapa, Latifa mwenyewe ambaye umeimba hii nyimbo ya Niwewe.
Ni wewe.
Sawa. Latifa ni yeye ameamua kufanya muziki wa gospel.
Yes, ameamua kufanya muziki wa gospel.
Okay?
Yeah.
Kwa nini ameamua hivyo?
Ameamua kwa sababu ndio kipaji chake na ni kitu ambacho anakipenda sana, anapenda sana japokuwa sofa yeye ni Muislamu.
Sogelea mic kidogo.
Yeah, yeye ni Muislamu.
Muislamu?
Yeah, wote familia nzima sisi ni Waislamu.
Okay.
Ila muziki wa gospel, yani aliniambia anapenda sana gospel, kwa hiyo sofa tukaona ngoja.
Isogeze hivi kidogo ili uwe katikati na.
Yeah. Yeah.
Yeah, okay.
Yes, alikuwa anapenda muziki kutokana na zile nyimbo za wale wasanii wakubwa alivyokuwa ana use sound. So far alikuwa anapenda sana ku use sound nyimbo za dini. Nyimbo za Bongo Flava hajawahi ku use sound.
Okay.
Yes.
Sawa. Lakini ni Waislamu.
Sisi ni Waislamu familia nzima.
Okay, ila anaimba kwa maana lengo kubwa ni kufikisha ujumbe, lakini pia biashara zaidi.
Nyimbo za gospel. Yeah, lengo kubwa kwa sababu hakuna ubaya. Sisi lengo ni kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu hakuna aliye. So far Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Okay.
Kwa na sisi tunafikisha ujumbe kwa njia ya gospel ili watu waweze kuelimika na watoto wenzao waweze kujua Mwenyezi Mungu ni nani na kuchagua upande ulio salama kwao.
Okay, sawa.
Ndio.
Natamani fahamu mapokeo kwa jamii yamekuwaje. Kuna mtu mmoja anaitwa Mama Groli amesema yuko Mafinga, alishawahi kuwaona hawa watoto, walishawahi kwenda kutumbuiza sehemu.
Yeah, tulishawahi kwenda Mafinga, yes.
Okay.
Yeah, nafikiri kwenye ile tamasha la Nuru FM Festival.
Okay.
Yes.
Unadhani mapokeo yakoje kwa Watanzania hasa kwa hawa watoto?
So far mapokeo ni mazuri, Mwenyezi Mungu anasaidia, kila kitu kiko salama.
Okay.
Yes, wanatupokea vizuri sana sana sana. Yeah, ndio.
Sawa sawa. Mimi natamani nifahamu sasa kwako wewe ukiwa kama ni naweza nikasema kama ndio unayewa manage, si ndio?
Mimi ni CEO.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lengo kubwa kwa hawa watoto ni nini kwa Tiffah na Musa?
Lengo
Unatarajia, ni matarajio yako makubwa hasa ni nini?
so far matarajio yangu makubwa ukiachana na wao kwa muziki, kwa sababu so far mimi niliona kwa sababu kwa elimu ambayo naipata ni kubwa. Ni kubwa sana, kwa hiyo nikaja nikaangalia upande wa pili. Hii elimu ambayo naipata kubwa, je, hatima yake au mwisho wake itakuwa ni nini?
Okay.
Yaani kwa sababu kwenye mapambano elimu peke yake haitoshi. Ya, kunahitaji na kitu wanasema mkono wa kulia ukiwa umeshika kitu unatakiwa na mkono wa kushoto nao pia ushike kitu.
Ya kuhitaji support.
Yeah, ya kuhitaji support. Kwa hiyo niliona hii elimu ambayo naishika mkono wa kulia, je, nikaja nikafikiria ukiachana na wao tu walivyoniambia kuwa wanapenda muziki, lakini na mimi pia niliangalia Hichi kitu je, kitakuja kuleta manufaa kwao? Kwa hiyo ukiachana na wao tu kuwa ni kipaji chao, kwa hiyo ina maana nikaja nikaangalia kwa baadaye, ina maana anaweza kaja akatengeneza kitu kikubwa, anaweza kaja yaani muziki ukafanya wao wakaja kukizi mahitaji yao na maisha yao yakaenda kiujumla. Yes.
Okay, lakini pia tukibaki hapo hapo kabla tujaenda kwa Musa, unajaribu kumanage vipi ili waweze kufanya vyote viwili, shule na muziki?
Ya, tuna manage kwa sababu muziki ni kitu ambacho kwanza ni kipaji chao, sio kitu ambacho tumewaforce wao. Ni kitu ambacho tuseme ni kitu ambacho wamepewa na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo muziki upo tu, ila elimu nayo tunajaribu kuhakikisha naambia wasome, kwa sababu muziki bila elimu tena inakuwa sasa sana hakuna. Kwa hiyo nawaambia tu kabisa ukweli, Musa na Tiffah, sofa kwa hichi kitu ambacho mnakifanya, elimu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kufanya muziki wenu ukawa mkubwa zaidi.
Ukawa mkubwa zaidi ya.
Kwa bila elimu ina maana hamwezi kufika popote. Kwa hiyo wanazingatia elimu, pia wanazingatia pamoja na muziki ambao wanaofanya. Kwa hiyo elimu tunaifanya asilimia, tuseme elimu tunaifanya 80%, ila muziki tunafanya 20%.
Okay, sawa.
Yeah.
Ya, narudi kwako Tiffah. Tiffah, hii nyimbo ya Niwewe umeimba mwenyewe?
Ndio.
Okay, sawa. Nikikuomba uniimbie kidogo hapo unaweza kuniimbia?
Ndio.
Okay, haya basi angalie mic hiyo. Haya, hebu niimbie kidogo hii nyimbo.
Imba. Jambo. Imba. Imba.
Jambo la muda, nafasi, imani, ukiamini utakuwa.
Okay.
Bila wewe siwezi, peke yangu Mwenyezi. Nakutegemea kwenye jua, kwenye mvua. Bila wewe siwezi, peke yangu Mwenyezi. Nakutegemea kwenye jua, kwenye mvua.
Okay, safi sana. Huyo anaitwa Ana ama Latifa, ndio ambayo burudani yake hiyo inaenda kwa jina la Niwewe. Sasa tusikilize nyimbo nyingine, hii ni kutoka kwake, anaitwa Musa, si ndio?
Yes, anaitwa Musa.
Inaitwa Tusherehekee. Baada ya hapo nitarudi kupiga na story.
Tuna furaha, amani, ni raha watu tukifurahi.
Ni Musa anataka ucheze. Uchangamke. We, ucheze.
Tuna furaha, amani, ni raha watu tukifurahi.
Ili interview inoge. Sawa. Ikichanganya inabidi ushike tucheze. Sawa, ucheze. Ucheze.
Ogopa vita, umasikini, omba Mungu tuishi kwa amani.
Kabisa, ili tukipost sawa. Tukitoka tunaenda kutoka na Eh.
Ogopa na njaa, maradhi mwilini, omba Mungu tufurahi na jirani.
Kweli. Twende.
Tusherehekee, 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 wote tucheze,
Twende. Usikinyosha nyosha unaharibu interview bwana. Twende. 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 Twende.
tucheze, wote tucheze,
Twende. Usicheze kinyonge, cheza vizuri. Twende.
wote tucheze, tucheze, wote tucheze, tucheze, wote tucheze.
Twende. Twende.
Ingia kati, nionyeshe ninachezaje, nawe ingia kati, uonyeshe unachezaje.
Twende.
Yule ingie kati, aonyeshe anachezaje. Wote tuingie kati, tuonyeshe tunachezaje.
Twende.
Aya chini, tuinuke juu, wote chini, turuke juu, twende chini, tuinuke juu, wote chini, turuke juu.
Twende. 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 Changamka, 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 changamka.
Tusherehekee, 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 wote tucheze, tucheze, wote tucheze, tucheze, wote tucheze, tucheze, wote tucheze, tucheze, wote tucheze.
Twende.
Nuru Kagongwa kagongwa
Na nini na nini?
na gari na gari.
Tumpeleke mnazi mmoja.
Anaitwa Musa, burudani inaenda kwa jina la Tusherekee. Musa, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh eh?
Ndio.
Mambo yanaenda. Sogelea mic tena kidogo. Vipi la amekufundisha nani kucheza?
Eh?
Nani amekufundisha kucheza?
Akina Rizadi.
Wizdadi. Ah, uko nao wale.
Ndio.
Hongera sana, unaweza sana kucheza. Mambo vipi lakini?
Poa.
Unapenda mziki au unapenda kucheza?
Napenda vyote.
Unapenda vyote? Kwa maana unapenda mziki na unapenda kucheza.
Ndio.
Okay, hongera sana bwana. Una miaka mingapi sasa hivi?
10.
Una miaka 10. Uko darasa la ngapi?
La tatu.
Uko darasa la 3. Hongera sana.
Asante.
Asante. Unadhani kwamba mziki unaenda vizuri?
Ndio.
Okay, sawa. Msikilizaji huyu anaitwa Musa na hiyo ndio burudani yake inaenda kwa jina la Tusherehekee. Kama unavyomsikia, ana miaka 10 sasa hivi, yuko darasa la 3, anapenda mziki, anacheza lakini pia anaimba. Hongera sana. Msanii gani unampenda sana Musa?
Mario.
Mario eh? Unatamani siku moja uje kuwa kama Mario?
Ndio.
Ushawahi kumwambia baba siku moja kuunganishe na Mario?
Ndio.
Okay. Unadhani ukikutana na Mario kitu gani utamwambia?
Nitaambia tu unaimba vizuri na nyimbo zako ni nzuri.
Okay, sawa. Unadhani kwamba siku moja utakuja kuwa kama yeye?
Ndio.
Okay, sawa. Kuna watu wanakusikiliza sasa hivi Musa. Una kitu gani unataka uambie kwa ajili ya kuweza kusaidia mziki na kitu unachokifanya cha kudance? Unataka uambie nini?
Mimi naomba tu waendelee kunisapoti. Wanisapoti, waendelee kunisikiliza, waangalie nyimbo zangu.
Okay.
Hivyo.
Sawa. Una nyimbo ngapi Musa?
Mimi zaidi 5.
Una nyimbo 5. Si ndio? Moja wapo ikiwa ni hii Tusherehekee. Sawa. Kwa maana hiyo naomba watu waendelee pia kuomba nyimbo endelee kupigwa mara nyingi sana redioni, si ndio? Sawa. Lakini pia narudi kwako msimamizi. Hizi nyimbo zipo kwenye platform yoyote?
Yes. Yes, ziko kwenye digital platform zote.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa maana mtu akienda akiandika
Yeah, wakiingia YouTube wakisearch tu Musa the Son.
Musa the Son.
Yeah, watapata.
Okay, na Latifa?
Wote wanatumia akaunti moja. Yaani kwenye Musa the Son humo humo watakuta nyimbo za Tiffah, watakuta nyimbo za Musa.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Lakini pia kuna mdau hapa amehoji kwako.
Yes. Yeah.
Amesema tunafurahi, mimi naitwa Baba Anodi, niko hapa Kihesa.
Ndio.
Kwako msimamizi, unadhani watoto wanahitaji support gani?
Kwa wao,
Yaani ina maana wao kama watoto wanahitaji kitu gani ambacho unadhani kwamba inaweza ikawasaidia wao?
yeah. Jamii inaweza yeah. Ya kutusa ambacho wanahitaji, yani kitu ambacho wanahitaji kutusaidia wao ni kuomba hizi nyimbo requests kwenye redio ziendelee kupigwa, lakini pia kuingia kwenye upande wa digital platform kama YouTube, kama Boomplay, kama Tidal, kama Deezer. Wakiingia TikTok kufanya zile challenge watakuwa wametusaidia sana kupush na kuhakikisha watoto wanatoka mara pamoja kwenda mara pengine.
Okay. Okay, sawa.
Yes.
Musa anampenda sana Mario. Kuna jitihada zozote unafanya kwa ajili ya kuweza kuona labda anafanya kitu naye, kwa sababu na imani ya wasanii wakubwa pia wako tayari kwa ajili ya kuwasupport vizazi kama hivi?
Yes, nafikiri tulishafanya mawasiliano hapa katikati tu akawa ametingwa kwenye na mambo yake ya show na nini, lakini so far 100% nafikiri mawasiliano yameshakamilika.
Okay.
Yes, na kuhusu pia hata Tiffah naye nimefanya jitihada kuhakikisha anakutana na wasanii wakubwa. Nimewakutanisha pamoja na huyu Jen Miso, tumeshakutanisha na John Lisu yule mwimbaji wa nyimbo za gospel naye. So far tunaendelea kuhakikisha kufanya jitihada kuwakutanisha na wasanii wakubwa, kwa sababu unapokutanisha na wasanii wakubwa ina maana na wao wanazidi kupata nguvu na kuona yes kuwa tunahitaji kusonga mbele.
Sawa.
Yeah.
Lakini pia huyu anasema kwamba Tiffah na Musa wana vipaji. Kitu cha kwanza wazingatie elimu, itawafanya wafike mbali. Mungu wasaidie watoto hao. Kwa jina anaitwa Tony Mienga kutokea namba 7. Tunafurahi sana kusikia watoto wadogo kama hawa wanafanya mziki mzuri. Kaka Godlove, nakupata vizuri hapo studio mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Ni mimi Abdalla Majaliwa. Sasa mimi naitwa Lina, niko hapa Kihesa. Naomba nimuulize swali Musa. Musa, unasikia eh? Watu wanataka kufahamu kitu kutoka kwako. Naomba nimuulize swali Musa. Anadhani kwamba baba yake kwa kitu anachokifanya, je, wao wako tayari kuja kulipa kwa hilo ambalo wanalifanya kwa baba yao? Baba Kitu swali lake limekuwa refu, naomba nimwekee kiurahisi.
Yeah, yeah.
Musa, unadhani kwamba ipo siku mtakuja kulipa fadhila ya kitu ambacho anakifanya baba yenu?
Ndio.
Kweli eh?
Ndio.
Haya, hongera kwao. Sawa. Lakini pia mwingine amehoji kwako msimamizi.
Ndio.
Anasema wana video wote watoto.
Yes, so far video tulikuwa kwa sababu na mambo ya shule shule walikuwa wametingwa sana, lakini tumeanza kushuti Jumanne iliyopita. Hiyo tumeanza kushuti hiyo nyimbo ya Musa, hiyo tusherekee, lakini nafikiri Jumapili tutashuti nyimbo ya Tiffah, hiyo Niwewe. Yes.
Okay, sawa.
Lakini nyimbo ya Musa imeshakamilika, bado kufanya kara na kuingiza kwenye digital platform.
Sawa.
Yeah.
Musa, katika nyimbo zako tano, nyimbo gani unaipenda sana?
Tusherehekee.
Tusherehekee, ndio hiyo ambayo tumetoka kuiweka hapa, si ndio?
Ndio.
Hongera sana. Tunadili sana na wewe kwa sababu pia tuna imani ya watoto bado confidence haijawa vizuri bado, hasa kwa upande wa Latifa.
Yeah. Yeah, bado haijamzwa ndio. Latifa ya ndio.
Okay, sawa. Kuna show zozote ambazo watu wanajaribu kuweza kuomba au bado ndo mapema?
So far kwenye upande wa shows ambazo bado hatujaanza, lakini sisi ndio tunaomba. Kwa sasa sisi bado tunaomba. Kwa hiyo hata ikitokea tamasha tunaenda tunajaribu kuomba msaada kama nao wanaweza kuonekana, kwa sababu bado hatujawa wasanii wakubwa kivile kuhakikisha kama sisi watu wanaweza kutufuata tukafanya jambo lolote, ila sisi ndio tunaya kwa sasa tunaomba watu kwa chochote kile ambacho kinatokea. Ya, na maana likitokea tamasha lolote sisi watu tunaenda tunaomba nafasi, na namshukuru Mwenyezi Mungu huwa tunapata nafasi na watu wanatoa.
Okay. Kwa maana kuna matamasha kadhaa mshaenda mkatoa burudani.
Yeah, tumeshafanya yeah, kama hili la kwenu lilokuwa la Nuru, hilo la Mafinga, yeah, wasaa kwa Budu Festival tulienda na tuliona watu wakatuona, kama ndo nafikiri msikilizaji mmoja amesema aisha kutuona, nafikiri tuonea Mafinga ya.
Wasawa kuabudu festival.
Kwa ina maana bila lile tamasha wasaa kuabudu festival, ina maana tusingeonekana na watu wasingetujua. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunaenda hivi hasa.
Mapokeo yapoje lakini huko? Watu wanakubali wanachofanya watoto hawa?
Huko wanakubali. Japokuwa yani unajua kwenye kitu unavyofanya, so yani kila mmoja anafanya anaamini kutokana na kuna wengine wanakubali, kuna wengine hawakubali, lakini na wale ambao hawakubali hatuwakatai. Tunawapokea, lakini mwisho wa siku na pia tunasikiliza hawakubali kwa sababu gani. Kwa kile kitu ambacho tunasema tunahoji kwa nini hawakubali, kwa kile kitu ambacho tunachukua kwa nini hawakubali, kwa kile kitu ambacho tunakichukua pia tunakifanyia kazi.
Okay.
Ni kile kitu ambacho hakubali, kwa hawakubali kwenye engo ipi? Bwana mimi sikubali kwenye hichi na hichi na hichi. Kwa tunakichukua kile kitu tunakifanyia kazi, na yeye mwenyewe pia tunamkubali, kwa sababu ukisema ukisifiwa sana nayo inakuwa sio vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Changamoto kubwa unayokutana nayo huko kwenye mziki wa hawa watoto, natamani fahamu, tujifunze jambo. Ni nini hasa?
Kwa sasa hakuna changamoto ambayo naipitia, ila mwanzo kuna changamoto nyingi sana ambazo nilikuwa napitia, kwa maana ya kuwa wakati tunarekodi mwanzoni tulikuwa tunarekodi tunatumia studio zile za watu. Kwa hiyo mwingiliano ulikuwa ni mkubwa sana kati ya watoto wangu na wale wa, kwa sababu studio mtu amefungua studio yake anahitaji arudishe return.
Zile foleni ilikuwa shida kidogo.
Yeah, zile foleni ilikuwa shida sana. Kwa hiyo nikaja kuona kuna mwingiliano kati ya kina Musa na Tiffah na wale watu wengine. Zile foleni kwangu mimi zilinikera sana.
Ila kwa sasa
Kwa sasa nilichukua hatua nikafungulia na wao studio yao. Kwa sasa wanarekodi kwenye studio yao.
wanakuwa comfortable zaidi.
Inakuwa comfortable. Yaani na mpaka hata vifaa ambavyo tulivyopo studio hapa ambapo tunashutia ni vya kwetu wenyewe. Kwa hata video production tunafanya ni zetu wenyewe.
I say, hongera sana.
Kwa vifaa vyote ni vyetu. Sana. Asante sana.
Hongera sana msikilizaji, kama unasikiliza radio, tuko na moja kati ya wasanii ambao ni kizazi kipya. Tuko naye humu ndani, mtoto mmoja anaitwa Musa, mwingine anaitwa Ana, jina la kisanii anaitwa Tiffah. Wako na baba yao ambaye ndio msimamizi wao pia, anayesimamia kazi ambayo anaifanya. Kwa maana kikubwa amekuja hapa kwa ajili ya kuendelea kuwajulisha Watanzania kwamba tuwasupport hawa watoto bado ni wadogo na baba yao anajitahidi kuweza kufanya jambo kwa ajili yao. Hivyo basi ukiwa kama ni moja kati ya mshikaji ambaye unasikiliza radio sasa hivi, lakini pia kuna mtu ameuliza swali, je, baba yao yuko tayari kwa ajili ya kuweza kufanya nao collaboration?
Mimi mzazi nifanye collaboration yeah.
Kuna msanii anahitaji kufanya collaboration na hawa watoto.
Yes. Karibu, tunamkaribisha.
Tutakaa mezani, si ndio?
Yeah, tutakaa mezani ya.
Tutakaa mezani tuzungumze.
Yeah.
Sawa. Lakini pia tunahitaji muendelee ku request mara nyingi sana hizi nyimbo. Sawa. Popote pale kwenye kipindi chochote, iwe asubuhi, mchana, jioni, endelea kuomba hizi nyimbo zipigwe mara nyingi zaidi. Omba nyimbo ya Ana inaitwa Niwewe, ya Musa inaitwa Tusherekee.
Na nyingine nyingi.
Yeah.
Sawa eh? Kwa maana akiwa mtangazaji wote mwambie bwana, naomba nipigie nyimbo ya Musa. Itapigwa iwe tusherekee, ama inaweza ikapigwa Rwanda, inaweza ikapigwa utalii, si ndio?
Ni wewe Wanda. Ya ingine inaitwa Asante. Nafikiri hiyo hiyo Asante walifanya kwa ajili ya kutushukuru sisi wazazi.
Okay.
Baba pamoja na mama, yes.
Sawa, lakini pia nyingine inaitwa Wema Wako, si ndio?
Yeah, ingine bado mdogo.
Wana nyimbo nyingi sana. Kwa maana hiyo msikilizaji, lakini pia baadaye baadaye baba yao atatoa mawasiliano.
Yes.
Endapo unahitaji chochote basi atatoa namba za simu kwa ajili ya kuweza kuwasikia. Tusikilize burudani nyingine hapa. Nadhani ipi itakuwa bora
Nafikiri tungeweka ile Asante, ile Asante tuilipe tuinani hapo.
ya Asante.
Hiyo iko hapo, tuicheki.
Okay, sawa. Msikilizaji, basi kumbuka, endelea kurequest mara nyingi sana.
Asante
Tunaenda kusikiliza burudani nyingine kutoka kwa watoto hawa.
Asante Musa na Tiffah.
Mmoja anaitwa Musa, mmoja anaitwa Ana. Ni moja kati ya wasanii wazuri sana, sawa eh?
Musa na Tiffah.
Lakini kwa sasa tunaenda kusikiliza moja kati ya burudani ambayo walifanya. Sawa, wakati tunaenda kuitafuta
Ya inaitwa Asante. Ni Musa na Tiffah.
okay, wakati tunaenda kuitafuta Asante, watu sikilize Wema Wako pia.
Yeah, so.
Inaweza ikawa ni nyimbo bora nzuri pia.
Yeah.
Wanajitahidi na wanafanya mziki mzuri. Inawezekana watu wazima wakaja kukaa kwa ajili ya watoto. Sikiliza hii burudani inaenda kwa jina la Wema Wako. Asante. Ana ama Tiffah, si ndio eh?
Yes, ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera. Studio inaitwa,
Studio yetu inaitwa Believe Records.
unatengeneza ngoma za watoto wako tu au hata wengine pia?
So far hata watu wengine.
Hata wengine wanaweza kaja akafanya kitu, si ndio?
Yeah. Unaweza kaja fanya kitu so far.
Asante.
Yeah.
Musa,
Naam.
mambo vipi lakini?
Oh.
Aya, neno lako kwa wasikilizaji wanaokusikia Musa, unataka uambie nini? Waambie vitu vingi vingi, waambie.
Asanteni. Ni asante tu, asanteni, yani asanteni na naomba mzidi kunisapoti.
Okay. Sawa. Vizuri sana. Lakini pia Tiffah naona bado confidence hamna, si ndio?
Ah, Tiffah bado.
Bado. Musa, hongera sana mdogo wangu, sawa eh?
Asante.
Hongera sana, endelea kutengeneza nyimbo nyingi nzuri, lakini pia na imani ipo siku utakuja kuwa kama Mario, si ndio?
Ndio.
Sawa, kwa maana tukihitaji mtu wa kudance tukutafute.
Ndio.
Mtu wa kuimba pia tukutafute.
Ndio.
Okay, hongera sana, sawa. Lakini pia usiache kuwashukuru wale waliokufundisha kama kina Wizdadi, si ndio? Haya. Ukishatoa video naomba uniletee, sawa, nije nikuone namna gani umefanya humo ndani. Umeelewa Musa eh?
Ndio.
Haya, nirudi kwako. Watu wanahitaji kukupata sasa. Wanakupata vipi? Lakini kabla ya hapo, mimi nataka kuna jambo moja uweze kuzungumza na wadau.
Ndio. Ndio.
Wadau wamepokea.
Ndio.
Wamepokea na message nyingi, watu wanasifu na kupongeza kwa hili ambalo unalifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa, unadhani hatua gani ambayo unataka kuifanya kwa hapa?
Kwa hapa ni kufikisha mziki wao kutoa hapa walipo na kufikisha mara pengine sofa, na ndio maana unakuta hata kwenye hizi nyimbo ambazo wanaimba tunajaribu kutumia mpaka lugha ya kigeni kwa maana ya English. Kwa sofa tage soko letu au muziki wetu hatujatagi tuishie hapa hapa, tunataka tufike mpaka kwenye mataifa ya nje kwa maana ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ikiwezekana mpaka Marekani tufike. Ndio target kubwa na ndio ndoto yetu hasa kubwa, na ndio maana unakuta tunabadilisha na lugha.
Okay.
Wanaimba Kiswahili, wenzenu wanakuja wanaimba English kwa sababu wenzetu Kiswahili hawaelewi. Kwa hiyo tunawapateje sasa? Lazima tubadilishe lugha.
Lazima tu switch kwenda sehemu nyingine pia.
Lazima tuswitch sehemu nyingine ya Watanzania hapa tuwapate, lakini na nje pia tuwapate. Sasa wale wa nje hatuwezi kuwapata kama tunatumia Kiswahili. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay, sawa.
Yeah.
Watu wanahitaji kukupata, tunafanyaje?
So far napatikana kwa nambari ya simu 07
Eh bana, ukihitaji kuwapata hawa watoto mpigie baba yao ambaye ndio meneja wao. Mpigie simu muda wowote, si ndio?
muda wote na labda ni watoe hofu kwa sababu sisi tunahitaji kuonekana na pia tunahitaji watoto wenzao pia wajaribu kufanya kile kitu ambacho wanachofanya hawa watoto. Kwa hata kama kuna mzazi anatusikia kwa sasa, hata kama na happy birthday ya mwanae, anaweza akatutafuta kwa maana tukaenda tukasherekea na watoto wake. Kwa una sherehe yote, send off, sijui happy birthday, sijui nini, kipaimara, watutafute.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Kwa chochote kile unahitaji watoto hawa waje kutumbuiza, iwe Mafinga, Makambako, Njombe, Dodoma, Morogoro, mpige simu msimamizi wao ambaye ndio mlezi wao, sawa.
Yeah.
Na hii ndio namba yake ya simu anaenda kuitaja sasa. Taratibu sana, hebu andika nambari hii upige muda wowote.
Yes.
Taratibu sana, tunaomba tuwatajie.
Masaa 24 ni 0
0 7 6 9
7 6 9 43 0 0 0 0.
43 0 0 0 0.
Yes.
Okay, tutaje tena 0 7 0 7 6 9 43 0 0 0 0 0 7 6 9 43 0 0 0 0 tena.
0 7 6 9 43 0 0 0 0. Yeah. Yes. Ndio. 0 0. Yeah.
Kwa hiyo mtafute, mweleze lolote lile kama unahitaji kufanya nao kazi ya hawa watoto. Iwe unahitaji kufanya nao featuring, unahitaji kufanya nao show, vyovyote vile mtafute. Anasema huyu ni baba bora, si bora baba. Watoto na kipaji, tena ni kipaji toka kwa Mungu. Kikubwa tumuombee kwa Mungu. Anaitwa Ngobisege wa Ilula Isele. Watoto wanatunga wenyewe nyimbo au?
Hapana, kwa sasa yani wao huwa tunawapa title. Kwa mfano kama hiyo hii nyimbo ambayo inaimba sasa hivi ni nyimbo ambayo ya kutushukuru sisi wazazi wao. Kwa hiyo tunawapa wao karatasi, alafu tunaambia andikeni nyimbo kuhusu baba na mama.
Okay.
Wao wanaiandika, alafu kuna mtu ambao anakuja anafanya usahihi ambao huyo ndio ambao tumemtaja anaitwa Mo Magic. Yeye ndio anakuja anapita kwa maana kupanga mistari.
Okay. Okay, sawa.
Yes.
Amesema kwa umri wao kitu wanachokifanya ni kikubwa sana. Wakazane na kufanya mazoezi watafika mbali. Anaitwa DJ Ami. Amesema Mungu awabariki watoto hao kwa kipaji cha muziki. Anaitwa Erasto Nyaulingo wa Ilula Malende. Anasema hongera sana brother God Love kwa kuendelea kusupport vipaji. Leo umetusupply sana. Hawa watoto imekuwa ni bora zaidi. Asante. Amesema naomba huyo msimamizi wao arudie namba yake ya simu, tuna mambo mengi na yeye. Sawa. Mshua.
Yes.
Rudia tena namba.
Ni 07 69 43 00 00.
07 69 43 00 00.
Yes.
Hiyo ndio namba ya meneja wao ambaye ndio baba yao, 0769 43 00 00.
0 0 0. Yes.
Kwa mara ya mwisho nahitaji tena 0769 43 00 00. Musa, waambie wasikilizaji bye bye, ninawapenda sana.
Naam.
Waambie basi.
Mwambie wasikilizaji bye bye.
Bye.
Waambie ninawapenda sana.
Nawapenda sana na Mungu awabariki.
Aha. Aha.
Asante.
Haya. Haya bwana. Ana, waambie bye bye.
Bye.
Haya, asante. Neno lako la mwisho.
So neno langu la mwisho, tunashukuru sana Nuru FM kwa support yenu.
Okay.
Mmetoka na sisi mbali, mmetusaidia sana. Tunaomba sofa niwaambie tu kitu kimoja, msishie kwetu sofa. Kama kuna mtu mwingine ambao anaweza akafanya kile kitu ambacho kama sisi tunakifanya, tunaomba msisite kuwashika mkono na kuwasaidia kama ambavyo mnafanya kwetu sisi.
Nasi tunasema usitoke hapa, ni nyumbani, endelea kufika mara kadhaa. Nadhani pia hizi burudani sasa zimefika mikono rasmi, atakabidhiwa DJ Isam kwa ajili ya kuendelea kuzibonda kila time.
Yeah. Ndio. Ndio.
Msikilizaji, endelea kurequest mara nyingi ngoma.
Yeah, asante sana.
Kwa mfano hii Asante inawahusisha wazazi, si ndio?
Yeah, na pamoja na Ana, yeah.
Imeimbwa na Musa pamoja na Ana ya ambaye ni Tiffah, si ndio?
Yeah, pamoja ndio ambayo ni Tiffah ya.
Ambaye ni Tiffah. Kwa nini ulimuita Tiffah?
Yeah. Tulimuita Tiffah, jina la Ana lilikuwa ni jina la mzazi wangu mimi ambao ni mama yangu. So far jina la Tiffah limekuja kwa maana kutokana na dini yetu ya Kiislamu, ile jina la Ana hawezi akatumia. Kwa hiyo tukasqueeze kwenye jina la Tiffah kwa ajili kwa maana ya upande wa dini.
Okay, sawa.
Yeah.
Basi sisi tunakushukuru sana, nadhani pia wasikilizaji wamelipokea hili na watalifahamu.